Nilivyovua nguo akananili, naye akavua nguo akanifanyia.
Hiyo ilikuwa tayari ameshakufanyia mara tatu.
Ndio.
Kwa nini mara zote tatu hizo hukutoa taarifa?
Mama anakuwaga ananiangalia kila siku, afu mwalimu ananitishia. Saa za kucheza mwalimu anakuwaga ananitaga pale pale pembeni ya chooni, afu ananipeleka chooni, choo chao, afu ananifanyia.
Kwa hiyo mama alikuwa mtu wa kwanza kufahamu kwamba kuna vitu kama hivyo unafanyiwa.
Ndio.
Baada ya kumwambia mama, yeye alifanya nini?
Kesho yake akaenda ofisini akamwambia mwalimu mkuu.
Akakuita kwamba ukiulizwa usije ukasema kwamba mwalimu alikufanyia kitendo hicho.
Ndio, niseme ni kipupu haja kubwa ndio kinatoka.
Mwalimu Gaspar tena akamwita mtoto chooni, akamfanyia tena kile kitendo. Na Jumatano hivyo hivyo. Mtoto anakuja kumuuliza ile Jumatano, nikamuuliza vipi na Jumanne alikufanyia? Akaniambia ndio mama. Nikamwambia sasa kwa nini usemi? Kwa nini mwanangu usemi? Unatakaje? Alhamisi kulivyokucha, Alhamisi asubuhi nikawaandaa watoto nikaenda nao pale shule. Nikaingia ofisini nikamkuta huyo mwalimu Gaspar na mwalimu mkuu. Kwa kweli nilishindwa kujizuia, nilimshika ule mwalimu Gaspar, nilishangaa tu nimempa kibao. Nikamwambia mwalimu mkuu, kweli wewe ni mwalimu wa design gani ambao nilikuja nikakufuata kistaarabu kuhusu mtoto wangu anachofanywa shuleni kwako na wewe mwalimu Gaspar, na mwalimu Gaspar bado yuko kwenye hii shule, ulikuwa unataka nifanyeje? Huyo mwalimu mkuu akawa ananiambia, oh, sore mama, sore, nisikilize kwanza. Nikamwambia nikusikilize nini kama umeshindwa kunisikiliza hizo siku ambazo nilikuja hapa nikakueleza, umeshindwa kufanya kazi yako kama mwalimu mkuu wa shule. Nikamwambia kwa hiyo unafurahia watoto wanachofanyia hichi kitendo huko shule, umefurahi sana. Nikamwambia mtoto anauma, unajua jinsi mtoto anavyouma kweli wewe. Nikafanya kweli vurugu sana pale ofisini. Nikamwambia basi imetosha, kama umeshindwa kufuatilia hili swala. Watoto wangu wanasoma pale ni wawili, nikawachukua, nikamwambia naomba kila kitu chao. Nikawachukua watoto. Hata huyu mwalimu mkuu wa hii shule nimemchukia kwa sababu kwenye ukweli anamwambia mtoto wangu aseme uongo, hata angestahili awekwe ndani, kwa sababu inaelekea hiki kitendo na yeye anakifurahia. Nikaliacha tu pale kwa sababu pia nilikuwa nawahi kumpeleka mtoto hospitali. Kwa hiyo nikaacha hili swala, sijajua mtanisaidiaje. Namwomba Waziri Dorothy Gwajima, waziri wa masuala ya watoto, alishughulikia hili swala kiundani sana, kwa sababu unakuta mtuhumiwa anawekwa ndani na siku mbili tatu unamuona mtaani. Na pia na hizi kesi za watoto